Ili tuweze kuwa na climate adaptation.
Na huku taifa likisherehekea siku ya mazingira na upanzi wa miti, walimu na wanafunzi pamoja na wazazi wa shule ya msingi ya Molem Creek ambayo iko hapa Nairobi walijumuika na jamii katika zoezi la upanuzi ama upanzi wa miti, huku wakitoa wito kwa jamii kupanda miti haswa ya matunda ili kubadili mazingira.
Pole pole.
The importance is we want to show these kids how to grow trees, not just to plant trees, because growing trees is more a long-term solution rather than planting trees and leaving them. So we want to see a long-term solution in tree planting.
We know that most of you may get busy, but please try find a time and plant at least one tree seedling. Whether you choose to plant a fruit, whether you choose to plant a tree, please do that because it will help you and it will save our life tomorrow.
Today is a very important day to all of us. We get to plant trees and take care of the environment in many different ways. And as we do that, we've also had an event going on, so it's been very fun for all the students. And we also get to interact with parents, teachers, and all the staff. And as one of the Molem Creek students, I feel that this day has been very important to us all.
We should always protect our environment and plant trees and avoid deforestation.
Ni muhimu kwa sababu tunataka mazingira mazuri, afya nzuri, hewa nzuri kwetu sisi sote na kwa watu wote ambao wako katika taifa. Na taifa vilevile linapofanya hivyo, sisi kama shule pia tuna jukumu la kuhakikisha kwamba tumepanda miti ili kuleta mazingira mazuri katika mazingira yetu.
Na